Wayasuddakum an dhikrillahi, anakunyimeni wakati wa kumkumbuka Allah, anakuzuilieni musiwe na tabia ya kumkumbuka Allah. Wa ani sala, na jengine anakuzuilieni kwa kutumia vitu hivi msilipe umuhimu suala la sala. Allah hamumfahamu, hamumkumbuki. Maana kumkumbuka Allah kuna maana pana. Mama Aisha radhiallahu anha aliulizwa kuhusu tabia ya Mtume, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alikuwa anamkumbuka Allah kwenye nyakati zake zote. Ahyan ni plural ya neno hin, yani hinum baada hin. Kwenye dakika zake zote za usiku na mchana, Mtume alikuwa yeye na Mola wake wapo karibu, moyo wake unamkumbuka Allah saa zote. Kwa hiyo kumdhikiri Allah sio kama tunavyofanya sisi watu wa Kadiria peke yake. Mtume akikoga chooni, katoka chooni, kwanza akiingia chooni kuna dua anaisema, anaengeji kitendo chake cha kuingia chooni kwa kukiunganisha na Allah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ziko nyingi hizo adhkari, lakini hii maarufu mnaijua. Ndo anaingia chooni, anaongea na Allah. Kwa hiyo kile kitendo kakisajili kwa Allah, kinakuwa regarded ni ibada. Hakuna dakika anayopita yeye hajajiengeji moyo wake kwa Mola wake. Kisha toka chooni, kisha piga adhkari za chooni, anaenda kuvaa nguo. Basi kitendo cha kuvaa nguo anakiunganisha na Mola wake. Mtume anasema alhamdulillahi alladhi kasanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, namshukuru Allah ambaye kaniwezesha kuvaa nguo hii pasi na hila inayotokana na mimi wala nguvu, ni kwa uwezo wa Allah ninavaa hii nguo. Kwa hiyo anavaa nguo, anamkumbuka Allah, hajaweka space hata ndogo, moyo wake haumkumbuki Allah. Akijitizama kwenye kioo, labda anachana nywele zake, akijitizama kwenye kioo Mtume, kuna dhikri ya kujitizama kwake kwenye kioo, anasema Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, e Mola wangu, kama ulivyofanya uzuri kwenye kuniumba kwangu, naomba unifanyie uzuri tabia yangu pia. Kiumbo umeniumba vizuri, na tabia nijalie niwe na tabia nzuri. Kajiona kwenye kioo. Mnanifahamu sijui? Kwa hiyo Mama Aisha alivyosema kwenye nyakati zake zote Mtume mambo yake yote anamkumbuka Allah, ilikuwa ni hivyo. Akivaa kiatu anamkumbuka Allah, akitoka nyumbani kwake anamkumbuka Allah, akiingia nyumbani anamkumbuka Allah, akiingia sokoni anamkumbuka Allah. Nyakati zake zote kajiengage kwa Mola wake. Wewe ukiwa mtu wa kamari na pombe unapata muda wa kufikiria haya? Aliingia katika eneo Mtume akawakuta watu wanafurahi, maongezi yao waliokuwa wanaongea yamewapa furaha, wanacheka. Mtume akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake kaimiliki, lau taalamuna ma a'lamu, ingelikuwa nyinyi mnayajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, wallahi mngelikuwa na muda mchache sana wa kucheka na muda mwingi mngekuwa mnalia. Lakini mmeacha kila kitu, mnaua nyoyo kwa kicheko tu, mnacheka sana. Na alikuwa Mtume anakataza tabia ya mtu kucheka sana, anawaambia inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, kucheka sana kunauua moyo. Moyo ulio hai, ulio active, unakuwa unamkumbuka Mola wake saa nyingi. Shaitani hataki hilo. Yani ingelikuwa tunaishi hivyo kwa kumkumbuka Allah saa zote, Mtume alisema katika occasion nyingine, tungekuwa tunapeana mikono na malaika humu ardhini. Lakini usimkumbuke Allah, moyo wako uwe hivi hivi tu mtupu mtupu, akuhamasishe kufanya haya mambo ya ajabu ajabu. Na ukitopea kwenye mambo mengine hayo, ndo unahama kabisa katika kumkumbuka Allah au kusali. Hiyo swala yenyewe utaikataa, useme haina faida yoyote.
Kwa hiyo hapa akasema Allah sababu ya kukataza matumizi ya hivyo vitu, innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shaitan an yuqia uadui na ugomvi, uadui na chuki, muchukiane, fil khamri wal maisir, kwa kutumia pombe na kamari. Ma yuridu shaitanu bihadhihi arradhaili, shaitani hakusudii jengine kwa kukuhamasisheni machafu haya, ila isipokuwa analolitaka iqa'u aladawati walbaghdha, ni kupandikiza kwenu uadui na chuki, baina almu'minina, baina ya waumini, fi shurbihim alkhamri, kwa kunywa kwao pombe, walaibuhum alqimar, na kucheza kwao michezo ya kamari. Mengine anayolenga shaitani, wayasuddakum an dhikrillahi wa ani salah, mkitumia vitu hivi shaitani anamudu kukudhibitini, kukuzuilieni kumkumbuka Allah na kukuzuilieni kuona umuhimu wa sala. Hamtosali, hamtomkumbuka Allah. Kama sisi hapa, ukitoka ukienda nyumbani kuna msosi, unaingia kwenye dining room na miunzi fyu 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 fyu, umeona chakula unachokipenda. Hakuna cha bismillahi, ukimaliza hata hukumbuki alhamdulillahi, hakuna dua unayoomba wewe. Ukishamaliza kufukia huyo unaenda na mambo yako tu. Yani hata mnyama ana afadhali, maana mnyama vile ndo alivyoumbwa alivyo. Wewe binadamu hukuumbwa hivyo. Shaitani akikumiliki hakupi fursa hata kidogo ya kuwa wewe ujiengeji kwa Mola wako kila wakati. Hataki unyokewe, hataki ufanikiwe.